Warembo hai! Viongozi wote ambao mko hapa, viongozi wote ambao mko hapa wa chama, wa kanisa na viongozi wa chama, mimi jambo la kwanza nataka niseme, mcheza kwao, mcheza kwao. Na leo tunataka tumpatie maua gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro kwa ile kazi yote ambayo amefanyia chama cha ODM na ile kazi yote ambayo Mung'aro anang'ang'ana nayo kule Magarini ili kuhakikisha ya kwamba sisi watu wa ODM tumeweza kurudisha kiti nyumbani. Apewe maua asipewe? Apewe maua asipewe? Na party leaders vile leo ambavyo mko hapa, mimi unajua masi mengine sijui kuficha. Jana katika ile function pale Mombasa, watu wa Kilifi walinung'unika na kusema kwa nini gavana wao hakupatiwa nafasi ya kuongea. Tunaomba na tunataka, kwa sababu sisi pia ni part of ODM. Mung'aro ndio ambaye amesambaza ODM hapa ndani ya Kilifi County na Pwani. Tunataka heshima kwa kiongozi wetu Gideon Maitha Mung'aro. Tunataka heshima yake. Ama sivyo hivyo Kilifi? Si tumeelewana hapo? La pili, Baba Raila Amolo Odinga, mimi namshukuru sana. Wakati watu wengi walikuwa wajanishika mkono, aliniona msichana mdogo, watu wakawa wananidharau, baba akaja akanishika mimi mkono na amenifanya mimi leo ndo ni mbunge wa Malindi. Na mimi namshukuru baba kwa hilo. Katika wabunge wote baba akakaa akaona Amina Mnyazi amweke katika NADCO committee, msichana mwenye ambaye anatoka huko Malindi ambaye watu walikuwa hawamjui vizuri, akanifanya mimi nikajulikaniwa Kenya nzima. Kwa hivyo baba mimi namshukuru sana. Lakini mimi leo nataka niseme hivi, baba alishika mimba ya ODM akaiunda, mtoto akazaliwa, na ODM leo hii iko na miaka 20. Si ni hivyo? Pale juzi na jana watu walikuwa kigombania hivi viti. Kulikuwa na lobbying, huwa anataka kuwa deputy party leader, huwa anataka kuwa hivi, huwa anataka kuwa hivi. Mimi nashukuru Mungu mimi siko pale. Kwa sababu kama kuna watu ambao saizi wako na jukumu kubwa, kama kuna watu ambao wako na mzigo mkubwa, ni party leaders wetu, viongozi wetu wa chama, kuhakikisha ya kwamba chama hakitayumba yumba, kuhakikisha ya kwamba chama kitazidi kukua, kuhakikisha ya kwamba chama kitazidi kuwa kimoja, na kuhakikisha kwamba hichi chama hakitaacha mtu yoyote kule nje. Na baba alikuwa anaweza kuifanya hiyo kazi. Baba alikuwa amebeba taifa zima la Kenya katika mgongo wake. Waislamu kwa Wakristo, wanawake kwa wanaume, majority katika upande wa makabila kwa minority. Kwa hivyo tunaomba na nyinyi viongozi wetu ili kwamba muweze kuaccommodate kila mtu, kwa sababu baba alikuwa anajua umuhimu wa kila mtu katika hichi chama chetu cha ODM. Na katika hichi chama kila mtu ako na nafasi yenye ambao yeye anafanya nini? Anacheza. Tunahitajiana. Huu si wakati wa kurushiana mawe, huu ni wakati wa kuja pamoja. Na mimi lile ambalo nilikuwa nalitegemea jana katika mkutano ni kwamba ODM ina miaka 20. Tunataka kujua plan baada ya baba amekiacha chama baada ya miaka 20. Mpango wetu sisi ni gani kuhakikisha ya kwamba chama hakifi in the next 20 years, 30 years, chama cha ODM bado kiwe kiko huku mashinani. Nilikuwa natarajia tuwe tunazungumza vile ambavyo sisi miaka yote tumekuwa hatushindi kura. Matarajio yangu hivi sasa kama chama cha ODM ni tusitete, tuangalie jinsi ambavyo 2027 tutakwenda kushinda kura. Ama sivyo hivyo? Ama nyinyi mnasemaje? Na mimi wacha niseme hivi hapa ndani ya Kilifi County, kwa sababu ODM ni yetu na ODM inatuhusu. Hapa ndani ya Kilifi County sisi kiongozi wetu ni Gideon Maitha Mung'aro. Hakuna shortcut. Ama kuna shortcut hapo? Simba wetu wa Kilifi ni nani? Simba wetu wa Kilifi ni nani? Na tukipanda pale juu tuko na deputy party leader kutoka Pwani, Abdul Swamad Sharif Nasir. Ujue pia na wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda na sisi tuko nyuma yako.
Na sisi kama wamama, Mheshimiwa Gladys Wanga, tandika ulale. Sisi wanawake wenzako tuko nyuma yako, wala usibabaishwe na mtu. Baba alikuwa ameona wanawake wote, lakini akasema Gladys Wanga anatosha. Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Si anatosha Gladys Wanga? Sisi kama wanawake, Mama Gladys Wanga tunakupenda na tuko nyuma yako. Na at national level kuna expert wetu ambaye ametoanishwa, na si mnamjua huyo ni nani? Si mnamjua? Kule juu kabisa sisi wa Pwani, kama vile maeneo mengine wanajenga watoto wao, na sisi kama wa Pwani mtoto wetu sisi ni Hassan Ali Joho. Kwa hivyo mazungumzo yote kuhusu watu wa Pwani, mketi mkijua viongozi wa kuwaona ni hawa ambao tumewataja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante dada Amina. Mimi kabla sijamuita Mama County ya Kilifi, Mama Lao, Mama G, kabla sijamuita, nimeongea ya kutosha. Yangu ambayo nataka kuzungumza ni mawili peke yake. Your Excellency, the chairperson of ODM, Mama Gladys Wanga. Your Excellencies, Deputy Party Leaders. Kitu cha kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru kunipatia mimi nafasi ndani ya chama cha ODM kusimamia nafasi ya the Deputy National Organizing Secretary. Hiyo ninasema asante sana.